Ni jinsi gani unaweza kuitrack? Kwanza hakikisha simu yako umeunganisha na email ambayo unaijua password yake. Kwa hiyo ili kuweza kuipata kwa urahisi utakapopoteza simu, especially kwenye mwendo kasi au ukiwa kwenye basi au ukiwa nyumbani au sehemu yenye mkusanyiko, unahitaji kuingia kwenye simu ya mtu, halafu unaingiza email yako na password, halafu unafanya kitu kifuatacho. Unaenda Google, unaandika "find my device". Baada ya hapo unakuta kuna sehemu inaonyesha ramani ya Tanzania, ambapo nahakikisha Watanzania wengi ndo watakuwa hapo, na inaonyesha jina la simu yako pale, halafu inakuonyesha kwamba ipo location gani kwa muda huo. Na kama ulikuwa umewasha data ya simu yako kwa muda huo, basi unaweza ukawa una options zifuatazo. Option ya kwanza ni play sound. Ukibonya play sound, nini kinatokea? Simu yako itapiga kelele hata kama ilikuwa kwenye silent mode, na utaweza kuisikia muda huo huo. Kwa kama uliibiwa kwenye basi, unaipigisha kelele, unaikamata muda huo kabla mtu hajashuka. Kama umeibiwa ofisini, unaipigisha kelele, unaisikia ipo kwenye begi la mtu fulani, basi unaichukua. Kuna option ya pili inaitwa secure device. Kwa mfano unataka uilock device kwamba sawa ina pattern na kila kitu, lakini unaweza ukaitia lock digital ambayo mtu hataweza kufanya kitu chochote kile. Kwa ukibonya secure device, basi utapata platform ambayo itakusaidia kuweka password kwenye simu yako, ambayo yenye password itaziba kila kitu, hata mtu akiwasha vipi itaomba hiyo password, na hiyo password wewe ukiingiza pale ndo simu inaweza kuwaka. Na option ya tatu inaitwa erase device. Option hii inatumika kama umekata tamaa kabisa kwamba hii simu siipati, kwa hiyo iwe mbwai na iwe mbwai, upotee na mimi nipotee, tupoteze wote, basi unafuta kila kitu ambacho kipo kwenye simu. Kwa hiyo kinachofanyika ukibonya erase my device, itatokea alama nyekundu, itakwambia "Do you really want to erase your device?", kwamba unataka kweli kufuta kila kitu, unapiga yes, basi simu yako inakuwa kopo. Kama mtu ameiba, basi inakuwa ni kopo kabisa, anaenda kuanza upya. Leo tumekaa kijanja, leo utaibiwa tena simu na kuhangaika jinsi ya kuitafuta.